Samahani.
Serious kweli.
Doris, unajisahau si ndio? Aya, potea hapa, niache niongee na mtu wangu.
Jovina, utanikuta hapo mbele na kusubiri, fanya haraka.
Abe. Aya.
Javina,
Abe.
hivi kati ya mimi na wewe nani aliyemtongoza mwenzake?
Wewe hapo.
Kwa nini unanipotezea muda wangu na kupa promise alafu unakuja muda unaotaka?
Naomba nisamehe, kuna kazi nilikuwa namalizia nyumbani ndio maana nimechelewa.
Unajua mambo ya kipuzi mimi sipendage. Sasa sikia. Nimekuita hapa na jambo moja tu. Masuala ya kuvutana vutana hapa mtaani mimi siyawezi. Sasa mimi na wewe nataka tufunge ukurasa wetu.
Mateo, naomba nisamehe.
Fuata mambo yako na mimi nifuate mambo yangu. Fanya kama vile hujawahi kuonana na mimi kabisa kwenye maisha yako.
Mateo, nimekukosea, naomba unisamehe.
Safari tuliyoianzisha na hisi ndio tumefikia tamati.
Mateo. Please. Mateo, usifanye hivyo.
Ni kama mwangaza unawaka ni pande zote, maisha yangu yamenikataa, nichague kufa ama kusimama. Nampenda kweli ila haoni hata shida zangu ana.
Doli, unaijua ile picha Doli nilikuonyesha? Unaweza kumjua yule mtu ukimuona?
Hapana, simjui.
Sawa. Niliweza kuonana na Mateo na tukaongea, lakini alionekana ni mtu ambaye hakutaka kuelewana kabisa. Ni kwamba tu tujitahidi tu kuwa makini, kwa maana sasa hivi Mateo sio Mateo yule wa siku zote.
Lakini Mateo si rafiki yako, kwa hiyo umeshindwa kuongea naye kabisa, mkayamaliza, urafiki wenu ukarudi kama mwanzo. Na pia unaweza ukamshauri akabadilika pia, maana wewe ni rafiki yake wa karibu sana.
Lakini kitu ambacho kilinishangaza zaidi alivyokujumuisha na wewe katika kesi yetu ya ugomvi wetu. Sijajua umemkosea nini Mateo.
Yaani tatizo langu mimi na Mateo ni pale Jovina aliponifuata akanieleza na mimi nikamfuata Mateo, ndio tatizo lilipoanzia hivyo hapo, maana hakupenda kabisa mimi nilivyomfuata.
Lakini jitahidi sana kuwa makini. Jitahidi sana kuwa makini kwa sababu Mateo sio kama Mateo wa siku zote. Sasa hivi amekuwa tofauti kabisa. Hata kuna siku ulikuwa kwa rafiki yako yule nani yule, ulikuwa kwa rafiki yako siku moja. Basi huwezi amini siku hiyo Mateo alikufuatilia nyuma nyuma na kisu. Kwa Doli, jitahidi sana kuwa makini.
Lakini mbona sasa Mateo ni rafiki yako wa karibu sana? Kwani umeshindwa kabisa kumshauri?
Doli, nimejaribu kwa kila namna kuongea na Mateo, kujaribu kumshauri, kwa sababu unajua Mateo mimi kweli ndio namudu, lakini kwa awamu hii alipofikia sio yule wa mimi kumudu tena. Mimi naweza nikasema zaidi zaidi ni kwamba tu sisi tu tuwe makini sana Mateo. Sawa Doli. Kwa hiyo ndo hivyo.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nitakuwa makini zaidi.
Basi mimi nafikiri nikuache Doli.
Sawa. Jovina rafiki yangu, kuwa makini sana na Mateo.
Dorisi, una maana gani kusema hivyo? Wakati siku ile mimi nilikuja pale kwako nikakuelekeza kwamba unifanyie mchakato wowote walau Mateo aweze kunielewa, lakini leo unaniambia hivyo. Mbona nakuwa sikuelewi?
Ni kweli rafiki yangu nilikuahidi hivyo, ila ni vizuri zaidi ungejionea mwenyewe. Mimi sina mengi sana ya kuongea.
Dorisi, kuna kitu unanificha kabisa, yaani nikikutazama kuna kitu unanificha.
Naomba usinifiche mimi kitu chochote please.
Hapana rafiki yangu, hakuna chochote ninachokuficha, ila ninachokusihi kuwa makini tu. Kingine, mazingira yenyewe sio rafiki rafiki yangu. Kwa hiyo siku nyingine, acha mimi nikuache.
Ni kama mwangaza unawaka ni pande zote, maisha yangu yamenikataa, nichague kufa ama kusimama. Nampenda kweli ila haoni hata shida zangu.
Habari za saizi kaka?
Salama vipi?
Safi. Samahani, sijui ni mwenyeji mtaa huu.
Of course mimi mwenyeji.
Nilikuwa naulizia nyumba za wageni.
Nyumba za wageni hata mimi mbona ninazo.
Uko serious kaka, una nyumba za wageni? Namaanisha ujue.
Yeah, mimi niko serious, ninazo.
Sawa, naomba nipeleke kama unazo.
Twende basi.
Mateo, makubwa. Tangu lini una nyumba za wageni mtaa huu? Dada, wewe ni mgeni mtaa huu?
Watu wa mtaa huu mnaga stara kabisa. Always unataka umbea tu. Usione mtu kasimama na mtu. Unatusogea tu ili mradi udaki chochote kitu, ili mradi ukapate vya kuongelea. Hebu potea basi.
Makubwa.
Twende dada.
Ni kama mwangaza unawaka ni pande zote, maisha yangu yamenikataa, nichague kufa ama kusimama. Nampenda kweli ila haoni hata shida zangu anazikataa, na tena moyo
Wewe unakimbia nini? Njoo. Njoo mara moja. Mimi ndo Mateo. Unajifanya mjanja sana, unanikimbia sana. Ni bora hata ungekuwa una flyover unapaa angani, ungenipa shida. Lakini unatembea kwenye hii ardhi hii, ni kwamba tu nimeamua kukufanyia favor, yani kupotezea. Ningeamua kukufanyia hujuma, ningeshakufanyia kitambo sana. Lakini swala la kunikimbia sawa na kazi bure. Au nikukate moja.